Bamama bakusinjia runyeni amenjera bunonyola kasa khushiro hano Shikalambi. Inaitwa nini hapa? Ukwini. Nonyolekhao notirwa ati kwa sababu hiyo chakula mnauza iko na sumu, inaenda kuua watu. Na mmeona hiyo idhini imetolewa, and very soon mwitsa khulola bamama nibachaka okhutirwa. Esie ndabola, sitaki siasa ya malumbano. Tunataka tufanye siasa ya amani. Wale wenye wako kwa viti wasaidie watu wetu. Shina bwene? Sasa mama uno abula ikasi. Arulire munzu we, tsia akasie tsinjuku, atsie khushiro nakusie, anyole school fees. Mama tsia akusie rwandasi rurwe, anyole school fees, alisie abana bebe. Mbu Barasa abolanga, mbu nonyolekha nende mandasi ako, otirwe. Kweli hiyo ni haki kweli, mama yangu? Na mimi ndenya muwulire obulayi. Eshilia enywe, shilia sie. Shina bwene? Maisha kumulimo kano, ese shindebulwa ndinyola minister tawe. Siesi ndebulwa omwana omwisandu. Nekhubolera historia yangu utatoa machozi. Nataka niambie Barasa, wewe uko na bahati, ulizaliwa na mama na baba, wale walikuwa na mali, wakakusomesha vizuri bila kuteseka, ukaenda ukakuwa CEO Ketraco, umerudi hapa, Oparanya akakusaidia, watu wetu wakakufanya gavana. Kitu inaitwa shida, wewe haujui. Nataka nikuambie Barasa, mimi nikiwa hapa nyumbani, hiyo idhini ambayo umetoa, mimi nasema kama kiongozi pia hapa Mumias, wewe hiyo idhini pelekea bibi yako na watoto wako. Sisi hapa nyumbani hatuwezi kubali, hatuwezi kubali ati mama yetu hapa nyumbani ati ametengeneza njugu yake, ati wewe unatuma askari hapa kuja kumshika. Na hiyo imefanya kwa sababu amesema, ndalabola sana igalukha Nairobi. Nimesema mimi nilipewa kazi kidogo hapo na rais, na nimesema ya kwamba hiyo kazi ya rais alinipea hiyo, nataka kuchukua off ya 1 month. Hiyo kazi ikae kando kidogo. Nataka ning'ang'ane, nipambane na huyu mtu anaitwa Barasa mpaka ajue mwananchi wa kawaida ako na haki katika taifa letu la Kenya. Tunakubaliana jameni? Mtasimama na mimi? Mtasimama na mimi? Na mimi nataka niambie Barasa, kwa sababu sisi wakati tumekuwa tukikampeni hapa nyumbani, tumekuwa tukiambia watoto wetu tunataka tutengeneze serikali ya bottom up. Sasa yeye leo anakaa na rais. Nataka tuulize rais kama amebadilisha manifesto yetu ile tulikuwa nayo ya bottom up. Kwa sababu leo Barasa ndiye anaketi na yeye. Na Barasa amekuja hapa nyumbani, anasema instead ya bottom up, sasa anasema bottom down. Unaona hiyo maneno? Na amefanya hata rais wa nchi ya Kenya, hii Kakamega County, when we were campaigning for you, Mr. President, during the elections, Rais William Ruto alipata 164,000 votes in Kakamega. But today as we speak, kwa sababu ya ukumbavu ya watu wa kina Fernandes Barasa, leo kura ikiitwa Kakamega hii, Mheshimiwa Rais William Ruto kupata kura 10,000 will be a nightmare.